Akizungumza wakati yeye na mawaziri wenzake wakitoa ufafanuzi kuhusu tozo mbalimbali kwenye miamala, Waziri Mwigulu Nchemba amesema serikali imepokea maoni ya wananchi kuhusu tozo hizo na inafanyia kazi.
Tutaendelea kupokea maoni na makundi mbalimbali ili kuweza kuboresha mengine zaidi pengine ambayo yataonekana bado hayajawa captured kwenye mapendekezo hayo ambayo yatakuwa yameshafanyika. Niombe muendelee kuwa tulivu, tunamalizia na tutatoa taarifa ya utekelezaji wake.
Amefafanua kuwa tozo hizo kwenye miamala ya simu na benki zilipendekezwa na Watanzania wenyewe na kwamba sio kodi bali zimewekwa kwa namna ya kuwafanya Watanzania wote washiriki kuchangia maendeleo ya nchi.
Bana, ndugu zangu, hatuna haja ya kuona kuna mtu mmoja ana nia mbaya na watu. Kwa hiyo msingi wa ujumbe wa leo tumepokea, na wala msinung'unikie tena yale ambayo mmeshatoa. Yameshafika serikalini, serikali sikivu, tutayachambua na kuweka utaratibu wa utekelezaji wake. Siku sio nyingi tutakuja na majibu, taarifa ya namna ya kutekeleza mapendekezo ambayo yametolewa kwa njia iliyo bora zaidi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema tozo hizo za kwenye miamala zimeisaidia serikali kutekeleza miradi mbalimbali kwenye sekta kama afya na elimu.
Ilipofika Disemba mwaka 2020, serikali ilikuwa imejenga hospitali za wilaya 102, tulikuwa tumejenga vituo vya afya 487, tulikuwa tumejenga zahanati 1198. Lakini serikali ya awamu ya sita ikafanya tathmini ya nchi nzima kuangalia mahitaji katika hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Baada ya uchambuzi huo na kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja na miezi mitano ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani, cha kwanza kabisa katika tarafa 570 tayari tumeshajenga vituo vya afya kwenye tarafa 207 ndani ya mwaka mmoja ambao Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani. Pamoja na kujenga vituo vya afya katika tarafa hizi 207, pia tulibainisha yapo maeneo ambayo ni magumu kufika tarafa hiyo au katika kata hiyo, kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine kuna kilomita hata 60 ndani ya kata moja. Kwa tukabainisha hayo maeneo yakawa ni maeneo tunaita magumu kufikika pamoja na hizi tarafa 207. Kwa kipindi ambacho serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani, kupitia tozo za miamala ya simu tumeweza kujenga 234 kwa bilioni 117 kwenye hizi tarafa nilizozitaja na maeneo magumu kufikika.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema tayari wamekutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi na wanazungumzia tozo hizo hasa kwenye benki.
Wetu. Kwa hiyo tulipokea hoja za wafanyakazi, lakini jambo kubwa ambalo pia wafanyakazi walikuwa wanalizungumzia ni hili swala la tozo, kwa sababu tozo hizi zinaugusa wananchi wote kwa ujumla na wafanyakazi wakiwemo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wafanyakazi na niwatoe hofu kwamba wasiwe na mashaka na uwakilishi wa vyama vyao vya wafanyakazi, kwa sababu naona kila mmoja sasa anachukua jukumu la kuwa msemaji wa wafanyakazi. Kwa hiyo hata hiki kikao ambacho tunafanya leo ni katika kuhakikisha kwamba tunatoa mrejesho kwa yale ambayo tumeyapokea kama ambavyo waziri wa fedha amezungumza. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyakazi, kilio kikubwa kwenye tozo ilikuwa ni swala hili la kwamba mishahara yao lazima ipite benki, na inapopita benki inakutana na makato, na kuna yale makato kwamba anapoihamishia kwenye simu anapata makato mengine. Waziri wa fedha ameelezea vizuri. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu na niwahakikishie kwamba kama alivyoeleza waziri wa fedha, serikali imepokea maoni yao na ushauri wao ambao ni wa msingi kabisa. Waziri wa fedha ameahidi kwamba ataenda kufanyia kazi.
Ufafanuzi wa serikali kuhusu tozo kwenye miamala ya benki unafuatia hatua ya hivi karibuni ya kuanza kwa tozo kwenye miamala ya benki ambayo imeibua manunguniko hasa kwa watumishi ambao mishahara yao inapitia benki, ambao mbali na kukatwa kodi pia wanakatwa tozo wanapotoa fedha toka benki na kuzihamisha kwenye simu na kisha kuzitoa. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.